Familia tatu za vijana walioaga dunia kutokana na mkasa wa boti katika eneo la Chuda, kaunti ya Mombasa hivi majuzi wamekabidhiwa shilingi milioni 3 ili kuwasaidia katika mpangilio wa mazishi. Akitoa fedha hizo, mbunge wa Jomvu Badi Twalib na gavana wa Mombasa Abdulswamad Shariff Nassir wamesema fedha hizo zimetolewa na naibu rais Kithure Kindiki na kisha kuongezewa.
Kilichotuleta hapa ni kifupi sana, ni kile ambacho tulikizungumza jana. Familia mpaka juzi, familia ya kwanza Geoffrey walikuwa na 80,000, tulikuwa na 75,000 familia nyingine, na familia nyingine shilingi 80,000 by juzi. Lakini tukazungumza sana, tukaweka maakili yetu sana, tukaangalia nguvu hii itaweza kuifanya vipi. Lakini kufikia jana, Mheshimiwa Makamu wa Rais Kithure Kindiki aliweza kutukabidhi milioni 3 za Kenya ili kusimamia mambo haya kwa familia hizi.
So tumekubaliana katika resolution tutakaotoa, kwanza serikali ya county ijulishwe, kisha ile county security team na county disaster team lazima wawe pale katika site wakati hili jambo linafanya. Wewe kama yule ulio organize utaandika pale na uweke sahihi.
Wakati huo, Badi amemwomba gavana Abdulswamad Shariff Nassir kuwaajiri vijana walionusurika katika mkasa huo katika mradi wa serikali za kaunti.
Hapa ofisini kwangu juu kuna ofisi ya registration ya certificate ya vikundi. Mimi Badi Twalib niwafanyie certificate ya vikundi hao kwa haraka iwezekanavyo, alafu niite survivors group, hao vijana walio survive wote uweze kuweka kwenye hiyo program, uandike kazi wote hao vijana katika hiyo njia ambayo wataweza.
Wawakilishi wa familia zilizopoteza wapendwa wao wameshukuru serikali kwa kusimamia mazishi hayo ambayo yameratibiwa kufanyika siku ya Jumamosi.
Tumesema shukrani za dhati kwako Mheshimiwa mbunge wetu wa Jomvu, na shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki. Tunashukuru kwa kuomboleza na sisi. Mwenyezi Mungu awajalie na awazidishie, amuongezee pia chama na Hamisi Mwaguya roho ya imani na subra katika kipindi hichi kigumu.
Mbunge wetu vile ametushikilia mkono, tumzie shukrani hiyo kwenu na wote walioshiriki kwa kusaidia. Tuomba Mwenyezi Mungu apate kutuongoza kwa barabara, na wale mtakayobaki pia wacha Mungu.
Nadhani venye Shiketa wao wanasema kwamba finishing ni kitu nyingine muhimu sana. Nimependa kuchukua fursa hii kumshukuru mbunge wetu. Kwa najiuliza kwa nini alipata namba 2 Kenya mzima kama mbunge bora, lakini labda kwa vile hizi vitu ndogo ndogo zenye anafanya. Mungu akuzidishie na Mungu akupatie wepesi.
Kila familia imepata kati ya shilingi 600,000 na 900,000. Ali Vincent, Benvin TV.